Mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV popote ulipo? Mimi naitwa Khamis Jiyara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Leo niko na Dr. Mohamed Khamis, Simba Sports Club. Huyu ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Kuna mengi kweli kweli ya kuweza kuyafahamu kupitia yeye. Amekuwa akikujuza mambo mengi ikiwemo uchambuzi wa kina. Tunafahamu mlinda mlango wa klabu ya Simba ambaye amesajiliwa hivi juzi tu, tunamzungumzia Jefferson Luis, amepata majeraha. Yeye atakuja kutupa hapa takwimu ambazo zinakwenda kukupa wewe taarifa ambayo Simba Sports Club hivi punde tu wataitoa kuhusiana na kuweza kumsajili golikipa mwingine ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya Jefferson Luis. Niko naye hapa pembeni Michael Saya nyuma ya kamera, usisahau kutufuatilia mpaka tamati ya mahojiano yangu. Bana Dr. Mo, mambo vipi?
Safi brother, niambie.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Na wenyewe?
Yeah, na mwenyewe ndo sisi.
Au sio?
Yeah, exactly.
Hauwezi tu kuvaa vaa tu suti from nowhere.
Suti kivaa kwa jua kama Dar es Salaam, kama una usafiri wa gari, gari lenyewe pia ni private, maana yake ni AC ndani, basi utaweza kuloa jasho.
AC ndani. Hata ofisi pia.
Ndio, hata ofisini kwako ikiwa na mazingira maovu, mabovu, huwezi kumaintain. Kwa hiyo tunavaa ambako mazingira yanaruhusu, ya nyumbani, ofisini na pia kwenye gari.
Bana, juzi tumepata taarifa ya golikipa wa klabu ya Simba kupata majeraha akiwa mazoezini. Kwanza nataka utupitishe kupitia taarifa hiyo. Nini kili happen kule nchini Uturuki katika kambi ya Simba pale mjini Ankara?
Wow, Jefferson Luis, goalkeeper kutoka Brazil, alikuwa ni chaguo la kocha Robertinho Vieira, kapata majeraha makubwa wakati wa mazoezi, akiwa mazoezini, majeraha ya nyama za paja. Kama mnakumbuka hapa karibuni hata Aishi Manula shida hiyo ishawahi kumpata kadhia hiyo, jambo ambalo lilipelekea akaenda kufanya operation kule nchini South Africa na ameweza kukaa nje ya uwanja mpaka tarehe 18 mwezi wa 9. Wao ni kwamba Jefferson pia amepata kadhia hiyo kwa kupata majeraha ya misuli ya nyama za paja ambayo atamfanya kukaa nje ya uwanja zaidi ya miezi 3 mpaka 4. Benchi la ufundi pamoja na management ya Simba hawawezi kuvumilia juu ya hilo kutokana na uhitaji wa eneo la goalkeeping ambao hupo kuelekea msimu ujao wa mashindano mengi. Wao Simba Sports Club management, uongozi mzima sasa hivi wako kwenye majukumu ya kutafuta kocha mwingine ambaye ni goalkeeper mwingine ambao atamreplace haraka kuja kuziba nafasi ya huyu Jefferson Luis. Na majina matatu yalikuwa yameshapendekezwa. Jina la kwanza lilikuwa John Balinya ambaye amesajiliwa jana na Tabora United au Kitayosce FC. Kwa hivyo jina yake limeshaondolewa. Then aliyebakia ni huyu tunasema ni magolikipa wengine wawili ambao inawatazamia huenda leo saa 10 au kesho Simba inaweza ikamtangaza kuwa kocha, kuwa golikipa wa Simba Sports mpya kuchukua nafasi ya huyu Jefferson Luis. Binafsi ukiangalia kinachomkuta Jefferson Luis huenda ni poor scouting iliyomkuta, lakini pia kwa sababu ni pendekezo la kocha na siku hizi vilabu vyetu tunataka kujiendesha kwa weledi, ni kwamba waitaka kuachia majukumu ya usajili wa wachezaji wapya benchi la ufundi, ili mwisho wa siku lawama wapelekee nyinyi ndio mliwaleta hawa, unanielewa? Kwa hiyo kwa sababu ilikuwa ni combination ya kocha Robertinho Vieira, kwa hiyo Simba wakaamua tu kumsign, lakini inavyoonekana alifeli medical test. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kitokea kwa wao. Salim Trageni Buhene, mwenyekiti wa bodi, yuko kule Uturuki mjini Ankara toka juzi, na jana amefanya kikao na wachezaji. Hili anakwenda kulimaliza soon na kuzingatia sisi kwa sababu tulishiriki hatua za mwanzoni, maana yake preliminary stage, maana yake ni kwamba tuna nafasi kubwa ya kuweza kusajili au kufanya maboresho kwa sababu mwisho wa kusajili Simba ni tarehe 31 mwezi wa 8. Kwa hiyo bado tuna nafasi. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho ambacho kimetokea.
Hatima yake sasa huyu Jefferson Luis ni nini ama ni ipi? Mnakwenda kuterminate mkataba?
Ya, hatutokuwa naye kwenye msimu unaokuja. Jefferson Luis msimu ujao hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba.
Kwamba mnakwenda kuvunja mkataba na golikipa huyu.
Exactly, yes. Na kwa sababu Aishi Manula pia atakuwa ashapona mwezi wa 9 na huyu kipa ambaye tunamsajili atakuwa ameshapona. Kwa hivyo basi hatakuwa naye msimu ujao, na kikubwa ni kwamba tunaangalia namna ya kupata golikipa mwingine wa kuweza kureplace nafasi yake. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho ambacho kimetokea. Wana Simba tulie, viongozi wao wa Simba wana weledi wa hali ya juu, wako makini na hilo lazima as soon as possible.
Ukipata matatizo ya misuli katika mazoezi, na maanisha mazoezi yalikuwa ni makali kweli kweli. Pengine katika mazoezi haya makali, wale wachezaji ambao wanaendelea kusurvive ndani ya kikosi cha Simba wanaonyesha bishara gani ya ushindani kuelekea msimu unaofuata?
Ishara ni kubwa sana na ushindani mkubwa sana. Ushindani wa kugombania namba. Hata ukiangalia mechi ya juzi ambayo Simba imecheza kuamkia jana, mechi ambayo imecheza saa 12 jioni kule Uturuki, unaona kwamba ni mechi ya kiushindani. Kila mtu anataka kuonyesha kitu ndani ya pitch. Kila mtu anataka kuonyesha benchi la ufundi kwamba namna gani amepokea maelekezo ya benchi la ufundi na ameyafanyia kazi kwa 100%. Unaona ushindani wa namba, unaona jinsi watu washindana kufunga, watu washindana kutoa assist. Fabrice Luamba Ngoma akapiga pasi mbili sana, pasi tamu sana na pasi moja imezaa goli ambalo amefunga Saido Ntibazonkiza. Kiukweli ushindani ni mkubwa wa kila namba. Kwa hiyo kila mchezaji hana assurance kwamba ana nafasi ya kuanza au kuanzia nje. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho ambacho tulikuwa tunakitarajia mashabiki wa Simba Sports Club.
Unasema hapo hakuna mchezaji ambaye ana 100% ya kuweza kuonyesha uwezo wake ama kuanza ndani ya kikosi. Kuna baadhi ya wachezaji ambao kipindi msimu uliopita walipata nafasi ikiwemo kina Saido Ntibazonkiza, kina Clatous Chota Chama. Unaona kutokana na ushindani wa namba wanaweza wakawekwa nje na baadhi ya wachezaji wapya.
Inawezekana kwa sababu vilivyopo ni vyuma na kila mtu ndio maana anapambana mazoezini kumuonesha mwalimu kwamba mimi nina nafasi ya kuanza. Ukiangalia work rate, body physique, personal integrity, personal ability ya wachezaji wa Simba moja moja. Kibu Denis anapambana sana, unaona jana katoa pasi ya goal dhidi ya Batman AS. Unaona jinsi ambavyo wanapambana kwamba at least kumuonesha, kuaminisha mwalimu kwamba okay, nikipewa nafasi mimi ya kwanza basi ndio mtu sahihi wa kwanza nafasi hiyo. Kwa hiyo kila mtu mpaka dakika ninavyokuambia hakuna ana uhakika kwamba ataanza kikosi cha kuja. Kwa hiyo kikubwa ni jitihada zinaendelea, mazoezi yanaendelea kupika na kesho kinaanza safari na tarehe 2 kitakuwa hapa nchini, kitarejea kwa ajili ya kujiandaa na Simba wiki ya Simba Day tarehe 6 pale Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo tayari pre-season imeisha tayari, rasmi imefungwa pre-season na kikosi cha safiri kuanzia leo kupitia Dubai, then kitatua hapa siku ya Jumatano kwa ajili ya kujiunga na kampeni zingine zinazoendelea hapa za kijamii dhidi ya Simba Sports Club kuelekea wiki ya Simba Day tarehe 6 pale Benjamin William Mkapa.
Zungumza na wanasimba wote nchini Tanzania na walioko nje ya mipaka ya Tanzania kuelekea siku ya Simba Day katika wiki hii ya Simba. Wenye nchi ndio nyie.
Sisi ndio wananchi, na kama mnavyoona tiketi zinauzwa kama njugu, na kikubwa ni kwamba na waasa mashabiki wa Simba wasubiri siku ya Simba Day ndio wanunue tiketi, maana watakosa nafasi ya kuingia. Nunua tiketi huko uliko kupitia mitandao ya kijamii, kupitia mitandao yako ya kijamii, kupitia mitandao mbalimbali ya simu, nunua tiketi yako ili mapema, ili uweze kupata nafasi ya kuweza kuingia au kushiriki moja kwa moja kwa tamasha hili kubwa barani Afrika na duniani kwa ujumla. Unaona tiketi za VIP zimeisha, VIPA, lakini pia platinum ticket size ziko sold out. Kwa hiyo tiketi ambazo bakia ni chache kuelekea tamasha yenyewe. Wana Simba kwa sasa hivi inuka, nenda kokote ambako wametangaza vituo vya uuzaji wa tiketi, nunua tiketi yako, au kama huwezi kwenda basi nunua kupitia simu ili kuepuka kazia ile ya kuwa na msongamano mkubwa kwenye vituo vya kuuzia tiketi siku yenyewe ya mchezo, ambao ni siku muhimu sana, ambayo ni siku kubwa sana wana Simba hapa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati.
Nikushukuru sana Dr. Mo.
Shukrani sana.
Naam, huyu alikuwa ni Dr. Mohamed Hamis, Simba Sports Club, ni shabiki kendaki ya Simba akizungumza mengi kuhusiana na golikipa ama mlinda mlango ambaye amesajiliwa siku kadhaa na juzi tu tumepokea taarifa ya kuwa amepata majeraha. Hatima yake ni ipi? Simba anakwenda kuterminate mkataba dhidi yake na Simba wanakwenda kumtafuta mlinda lango ambaye atakwenda kuchukua nafasi ya Jefferson Luis, mlinda mlango huyu kutokea nchini Brazil. Na nikwambie tu kwamba anayekwenda kuwa mlinda mlango mpya atajiunga moja kwa moja na walinda mlango ambao wapo ndani ya kikosi cha Simba. Aishi Salum Manula atarejea tarehe 18 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2023. Salim, lakini pia kuna kijana kutoka Simba B. Hiyo ndiyo Simba, anatoka mtu anaingia mtu. Tuwatakie kila la kheri wekundu wa Msimbazi Simba katika wiki hii ya wenye nchi, lakini nikwambie tu kwamba tarehe 6 ya mwezi wa 8 pale Estadio de Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Nyuma ya kamera ni Michael Isaya, mimi naitwa Khamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Brazil. Instagram ni Khamis Jayara _. Nikutakia wakati mwema, bye bye.